Katika jina la Yesu. Haleluya! Lakini Mungu aliwajaza watu kila kitu kilichochema, kila kitu kilichochema. Ayubu 22:18, Ayubu 22:18, alijaza nyumba zao kila kitu kilichochema. Mimi nataka Mungu ajaze utupu wako, Mungu akujaze na Roho wake, lakini Mungu akujaze kila kitu, ajaze nyumba yako kila kitu kilichochema. Watoke watu huko waseme tuende kwa fulani, ukienda kule hutakosa chakula. Haleluya. 22:18, 22:18. Nianzie mstari wa 17. Anasema waliomwambia Mungu tuondokee, tena huyo Mwenyezi aweza kutufanyia nini? Naye ndiye aliyejaza nyumba zao vitu vyema. Hebu sema amen. Naye ndiye aliyejaza nyumba zao vitu vyema. Anazungumza juu ya watu wenye kiburi, baada ya kufanikiwa, baada ya kuona kuna wana kila kitu, wakasema ah, huyu Mungu na atuondokee. Umesikia hiyo? Lakini wakasahau Mungu ndiye aliyejaza nyumba zao kila kitu kilicho chema katika jina la Yesu. Na asubuhi hii ya leo natamani Mungu ajaze nyumba yako kila kitu kilicho chema katika jina la Yesu. Na ndio maana Paulo akasema Mungu atawapa neema atawajaza neema ya kila mnachokihitaji, ili mkiwa na neema za kila namna muweze kutenda kila jambo jema, ili mtu akiingia kwako ni uchi, umwambie mama, hebu fungua sanduku, leta mavazi tumvike huyu jamaa. Nahitaji Mungu ajaze nyumba yako kila kitu kilicho chema, ili kwamba akija mtu umwambie mke wako, shika lile jogoo, chinja, ili hawa wageni waweze kula katika jina la Yesu. Unakumbuka wakati ambapo malaika walimtembelea Ibrahim akiwa kwenye mialoni ya Mamre. Biblia inasema alivyowaona walijitokeza kama wanadamu. Alivyowaona alienda akasujudu mpaka chini. Alivyosujudu mpaka chini akawaambia, bwana zangu, kama mmeona ni vema, karibuni hapa munawe miguu, halafu niwaandalie chakula mule, mkisha kula mnaweza mkaendelea na safari. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba nikuulize swali. Kama Ibrahimu alikuwa hana, angewakaribisha kweli? Nauliza, angewakaribisha kweli? Angewakaribisha kweli? Lakini akawakaribisha. Biblia inasema akaenda kwenye kundi akasema, chinjeni ng'ombe aliyenona, aliye laini, aliyenona. Akaenda nyumbani kwake akatafuta maziwa na asali na siaji. Akamwambia mke wake, pima vipimo vya unga, pika, tuna wageni wa maana leo nyumbani kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nauliza, kama hakuwa na huyo ng'ombe angeweza kutengeneza? Kama angekuwa na hayo, angekuwa hana maziwa angeweza kuwapa chochote? Lakini kwa sababu alijazwa na kila kitu kilicho chema, alipotaka ng'ombe alipatikana, alipotaka maziwa yalipatikana, alipotaka jibini ilipatikana, alipotaka mke wake andae vipimo vya unga vilipatikana. Na ndio maana tunasema asubuhi hii ya leo, mruhusu Mungu akujaze kila kitu kilicho chema, utupu wako wote uweze kujazwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nataka nikuambie, kama unajiona ni mtupu namna gani, asubuhi hii ya leo fungua moyo wako, Mungu atakujaza katika jina la Yesu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Akujaze na Roho wake, akujaze na kila kitu kilichochema katika jina la Yesu.
Lakini akujaze, aujaze moyo wako maarifa ya kumjua yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Ujazwe na maarifa ya kumjua Mungu. Watu wengi tumeangamia kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Kitabu cha Habakuki, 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 ya ni Habakuki, Hagai, Habakuki 2:14. Bwana Yesu asifiwe. 2:14. Anasema kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yafunikayo bahari. Habakuki 2:14. Kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yafunikayo. Hebu sema amen. Anazungumzia dunia itajazwa na maarifa ya kumjua Bwana, lakini haya maarifa lazima yaanzie kwa wale watu wanaoitwa ni wana wa Mungu, na wewe ni mwana wa Mungu. Natamani leo Bwana akujaze maarifa ili ukitoka huko nje uwajaze na wengine maarifa katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa twende kwenye kipengele cha pili kinachosema amruhusu sasa Bwana akujaze kila neema unayoihitaji. Nitamruhusuje Bwana anijaze kila ninachokihitaji? Maana tuliona alijaza ulimwengu, aliwajaza watu Roho wake Mtakatifu, aliwajaza watu hekima, aliwajaza watu kila kitu chema, aliwajaza watu maarifa, na anataka kujaza watu maarifa ya kumjua yeye. Sasa ni kwa jinsi gani ambavyo mimi na wewe tunaweza tukamruhusu ili atujaze? Jambo la kwanza, hebu uwe na hamu ya kujazwa kila kitu kilicho chema kitokacho kwa Mungu. Uwe na hamu ya kujazwa kila kitu kilicho chema kitokacho kwa Mungu. Zaburi ya 107, Zaburi ya 107 mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Zaburi ya 107 mstari wa 8 hadi ule wa 9. Na wamshukuru Mungu kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, maana hushibisha nafsi yenye shauku, nafsi yenye hamu, nafsi yenye njaa, na nafsi yenye njaa huijaza mema. Ninawezaje kumruhusu Mungu anijaze na mema yote niliyosikia ya kwamba anaweza kujaza? Lazima uwe na hamu, lazima uwe na njaa, lazima utamani Mungu akujaze yaliyo mema. Hebu asubuhi hii ya leo uwe na hamu ya Mungu kuujaza utupu wako. Usirizike ukaona ya kwamba wewe umetosheka. Unajua kuna aina fulani ya ujinga tulionao wa Pentekoste. Yaani tumefika mahali tumerizika, hatuoni haja ya Mungu kutujaza mema yaliyo yake. Mimi nataka huo ujinga utoke kwa jina la Yesu. Uwe na hamu ile ya kujazwa, uwe na hamu ile ya kupewa mema yatokayo kwa Mungu. Usiwe na kurizika kwa aina ya ujinga. Yaani umekaa mahali umerizika, yaani hii ndiyo hali yangu, nimerizika. Hapa hapa nilipo nimerizika. Uwe na shauku Mungu akujaze. Uwe na shauku Mungu akupe yaliyo mema. Mungu, uwe na shauku Mungu aondoe utupu wako katika jina la Yesu. Haleluya. Ukitembea njiani unasema, Mungu, naomba uondoe utupu wangu. Unajua mimi nilivyo mtupu, jaza utupu wangu, ondoa ukiwa wangu katika jina la Yesu. Huku ndani ya moyo una njaa, Huku ndani ya moyo una shauku, huku ndani ya moyo una hamu, unasema ni lini utakuja unijaze na mimi niweze kuwa kama watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Niweze kuwa kama watu wengine. Maana unapokuwa na shauku, Biblia inasema maana Mungu huishibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema yule mwenye kutamani. Jina la Bwana libarikiwe. Wale waliokuwepo siku ya Ijumaa niliwaambia maneno haya, nikawaambia niliona wivu nilivyokuwa najaribu kupitia vitabu, nikasoma vitabu vya watu fulani fulani, nikasoma habari za mtu mmoja anaitwa Charles Finney na nikasoma habari za mtu mmoja anayeitwa John Wesley. Hawa wote walikuwa, huyu John Wesley alikuwa ni kijana aliyelelewa kwenye nyumba ya wachungaji na wazazi wake walikuwa wakimfundisha maneno ya Mungu, na ndio maana huwa tunasisitiza sana, hebu jamani, wafundisheni watoto wenu maneno ya Mungu. Haleluya, haleluya! Wafundisheni watoto wenu maneno ya Mungu. Alikuweko na Charles Finney na alikuweko na huyu John Wesley na Charles nani na huyu mwingine nimemsahau, lakini watoto wawili. Sasa hao watoto wakawa wakaenda chuo kikuu cha Oxford, na walivyokuwa wanasoma kule chuo kikuu wakagundua kwamba watu wengine hawapendi kwenda kanisani, yaani kanisa limepoa, hakuna moto wa Mungu. Lakini wao wakawa na ile njaa ya kuona moto wa Mungu, ya kuona nguvu za Mungu. Wakajaribu kutafuta vijana wengine watatu, wakawa jumla watano. Wakajikusanya pamoja, wakawaambia, jamaa, huyu Mungu aliyekuwa anatenda zamani katika Biblia yuko wapi? Mbona hatendi leo? Hebu tujiunge, tuombe Mungu ili kwamba Mungu atujaze tena na Roho wake, tuweze kuwa tena kama wale watu wa kanisa la kwanza. Wakawa wanaomba, wakawa wanaomba, wakawa wanaomba, maana wana njaa, maana wana hamu, maana wana kiu, wanatamani Mungu awajaze. Wakawa wanaomba, Mungu akaanza kuwajaza na Roho wake Mtakatifu. Hebu sema amen. Na walivyoingia kwenye kanisa, kanisa lile lililokuwa limepoa, wamepooza watu, watu hawana hamu, wakapewa nafasi ya kuyasema maneno ya Mungu. Kweli Mungu alijaza ile nyumba na lile kanisa lilijawa na utukufu wa Mungu kiasi ambacho kila mmoja aliyekuwepo pale alikuwa anatoa machozi. Nikasema, Mungu, naomba unijalie kanisa letu hili, watu tuwe na njaa, watu tuwe na kiu, watu tuwe na hamu, tuweze kuomba kama hawa vijana walivyoomba wakajazwa na Roho wako. Hebu sema amen. Nikawaambia wale waliokuwepo, nikawaambia ninyi ni hazina ya kutosha. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza tukaanza pamoja, tukaomba pamoja. Ninashukuru baadhi yao waliwahi siku hii ya leo. Huyu mama hapa amewahi kabisa kwenye maombi. Mungu akubariki mama. Amina. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tunahitaji tuone tena Mungu akitujaza na Roho wake, akitujaza na mema yote katika jina la Yesu. Na mimi nataka nikuambie, una mashindano makubwa sana, wewe huyajui. Unashindana na nguvu za giza ili usifanikiwe. Unashindana na nguvu za mapepo ili usiwe na mema. Maana anajua ukiwa na mema utamcha Mungu, utamtolea Mungu. Uwe na njaa, uwe na kiu, uwe na shauku ya kujazwa mema. Hebu sema amen. Ukijiangalia useme, mimi rohoni ni mtupu, natamani kujazwa na Roho wa Mungu ili niweze kuwa kama Stefano aliyejawa na Roho wa Mungu na neema ya Mungu. Ninataka nijazwe na Roho wa Mungu ili jina langu libadilike, niitwe Bezaleli, mtu niliyejaa hekima, mtu niliyejaa ubunifu, mtu niliyejaa maarifa, mtu ninayeweza kubuni.